Ndugu zangu, haya mambo tumeyafanyia utafiti sana. Niliwahi kukutana na mchungaji mmoja ambaye alitoka katika Ukristo akaja kwenye Uislamu. Nikamwambia, mimi ninavyokuona wewe unajua mambo mengi, naomba uniambie kitu kimoja, wakati mkiwa katika Ukristo mnartadisha Waislamu, nini mlikuwa mnatumia katika kuwadondosha mashetani, kuwaondoa mashetani, kutibia watu? Akacheka akasema hakuna mkanda wala pete isipokuwa ni mafuta ya Kiislamu. Nikamwambia yatengeneze. Alipotengeneza, kwa bahati nzuri Mungu akaleta testi. Wakati tunamaliza na kuyasomea, nilimuuliza nani anayesomea mafuta haya? Wakasema walimu wa madrasa wanasomea kwa dumu shilingi 15,000. Wallahi, walimu wa madrasa ni watu ambao wanaopata shida katika maisha yao, ni watu ambao wanaodhalilika katika maisha yao. Ukitaka kudhalilika Tanzania, kuwa mwalimu wa madrasa. Mwalimu wa madrasa kulala na njaa ni faradhi wala sio sunna. Wapo watu ambao mnanitazama, watoto wenu mathematics na English tuition mnasomesha mpaka 120,000 au 80,000. Ada za shule yenu mnasomesha mpaka milioni 4, milioni 5, kwa sababu mnatafuta maisha ya dunia. Ndio maana Mungu anatuambia bal tuuthiruna alhayata dunia, nyinyi mnaipenda sana dunia, lakini hiyo dunia unayoipenda kuna siku itakuacha, utakaa katika mwana wa ndani. Ikiwa Nyerere aliondoka, ikiwa Mkapa aliondoka, ikiwa Magufuli aliondoka, wewe ni nani hata ujumbe wa nyumba kumi huna? Na wewe kuna siku utalala katika mwana wa ndani. Jitafakari nafsi yako, watazame walimu wa madrasa wanavyoteseka. Imefika mahala Waislamu hata tukiambiwa mchango wa madrasa tunakuwa wagumu. Kwa nini? Kwa sababu mioyo yetu tayari imeingia kutu na dunia tumeipa mbele. Wakati tunatengeneza yale mafuta, akaja mtoto wa kiume akasema, kila nikilala naingiliwa njia ya nyuma. Akamwambia akaoge. Alipokoga msiku tatu anarudi anasema, bora nisingetumia. Kwa nini? Anayeniingilia ni babangu mzazi kwa sababu ya kupata pesa. Akamwambia kapake kwa siku tatu, tatizo lake likawa likaisha. Na mimi nikayachukua nikayaweka mkononi, nikataka watu wanaumwa vichwa, nikiwagusa sio kwa jina la Yesu waja jina la Shafi wala jina la nani, ni yale mafuta yenyewe ukiwagusa tu mtu anapona matatizo yake. Ikiwa una matatizo ya tumboni, utachukua kifuniko kimoja utatia katika lita 1.5 ya maji, utakunywa robo glasi asubuhi na jioni, wewe na familia yako, matatizo yote ya tumboni yatatoka.